Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Michuano ya Kombe la Mapinduzi 2026 inaanza rasmi leo kwa kupigwa mechi mbili za kundi A, ikianza ile ya watetezi Mlandege dhidi ya Singida Black Stars saa 10:15 jioni, kabla ya saa 2:30 usiku Azam FC itakwaruzana na URA ya Uganda. Huu ni msimu wa 20 tangu michuano hiyo ilipoanza kwa mfumo wa sasa mwaka 2007, huku kwa miaka 18 imeshuhudiwa mechi zinazohusisha klabu mbalimbali kabla ya mwaka huu 2025 kutumiwa na timu za taifa zilizokuwa zikijiandaa na michuano ya CHAN 2024 iliyoandaliwa kati ya Tanzania, Kenya na Uganda na kushuhudiwa wenyeji Zanzibar Heroes ikibebwa taji mbele ya Burkina Faso. Katika michuano ya msimu huu kuna jumla ya timu 10 zikiwamo tano za Tanzania bara: Simba, Yanga, Azam FC, Singida Black Stars na TRA United pamoja na URA kutoka Uganda na klabu nne za Zanzibar, watetezi wa taji Mlandege, Fufuni, KVZ na Mwembe Makumbi. Hapa chini ni dondoo fupi za timu hizo 10 zitakazochuana kuwania zawadi ya shilingi 150 milioni na ile ya mshindi wa pili akijizolea shilingi 100 milioni, mbali na zawadi nyingine za kila mechi na zile za jumla zinazohusisha timu bora, mchezaji bora na kipa bora zilizoboreshwa na waandaaji wa michuano hiyo inayoenda sambamba na miaka 62 ya siku ya Mapinduzi yaliyofanyika Januari 12 mwaka 1964. Mlandege ndiyo watetezi wa taji hilo inalolishikilia kwa misimu miwili mfululizo kuanzia 2023 na 2024, ikiwa pia ni mabingwa wa Ligi Kuu ya Zanzibar, taji ililotwaa msimu uliopita ikiizidi Akili ya JKU iliyokuwa ikitetea taji. Hii ni timu inayotarajiwa kuonyesha upinzani kutokana na aina ya kikosi ilichonacho kwa sasa, ikiwa na baadhi ya nyota wa kigeni, ingawa itakuwa na kibarua kigumu cha kutetea taji hilo kwa msimu wa tatu ili kufikia rekodi inayoshikiliwa na Azam, timu pekee iliyowahi kutua taji mara tatu mfululizo. Nyota inayowategemea kuwabeba katika mbio hizo za kutetea taji kwa msimu wa tatu mfululizo ni Suleiman Juma Kidawa, Mudathir Juma Muda Park, Aimar Hafidh Haaland na Musa Hassan Mbappe na wengine ambao wanaifanya timu hiyo kupewa nafasi ya kutetea ubingwa kama ikakazabuti. Azam FC. Hii ndiyo timu iliyobeba mara nyingi ubingwa wa michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi tangu 2007, ikifanya hivyo mara tano: 2012, 2013, 2017, 2018 na 2019. Ni moja ya timu zinazopewa nafasi kubwa ya kubeba ubingwa huo kutokana na kuwa chini ya kocha mzoefu Florent Ibenge ambaye ameifikisha Azam kwa mara ya kwanza hatua ya magundi ya michuano ya kimataifa inayoendeshwa na Shirikisho la Soka Afrika, CAF. Azam inacheza magundi ya Kombe la Shirikisho Afrika na katika Mapinduzi 2026 ipo kundi A sambamba na Mlandege, URA na Singida Black Stars. Ni timu yenye wachezaji wenye majina na wazoefu wa mechi za mashindano akiwamo Jaftet Kitambala, Himid Mao na Sor Saadun, kipa Aishi Manula na Issa Fofana, Yeison Fuentes na wengineo, japo itawakosa nyota watano waliopo Morocco katika michuano ya AFC 2024. Simba Wekundu wa Msimbazi itakayokuwa chini ya kocha mpya Steve Barker inapewa nafasi ya kufanya kweli katika michuano hiyo itakayoitumia kama sehemu ya kunoa makali kabla ya kurejea katika Ligi Kuu ya Mabingwa Afrika, ikiwa magundi pamoja na Ligi Kuu Bara na Kombe la Shirikisho FA. Simba inayoshikilia rekodi ya kucheza fainali 10 na kubeba ubingwa mara 4 ikishika nafasi ya pili nyuma ya Azam yenye mataji matano, ipo kundi B sambamba na Mwembe Makumbi na Fufuni na itawategemea nyota wote ambao hawajaenda katika michuano ya AFC 2024 sambamba na wapya. Mara ya mwisho kwa timu hiyo kubeba ubingwa ilikuwa mwaka 2022 ilipopoteza fainali ya mwisho ya 2024 mbele ya Mlandege. Hivyo huenda msimu huu ikaja na moto kuliko awali, ikitegemea wachezaji kama kina Hussein Abel, Rushine De Reuck, Jonathan Sowah, David Kameta Ducha, Mzamiru Yassin na wengineo ambao baadhi walishaishiriki michuano hiyo misimu ya mwisho, na nisemo kwamba kuna machangamoto katika msimu huu. Yanga. Wababe hao wa soka wa Tanzania bara imeenda Mapinduzi ikiwa na kocha mpya Pedro Gonçalves atakayeitumia michuano hiyo kujiweka tayari kabla ya kurejea kwa michuano ya CAF na Ligi Kuu Bara, pia kuwapima wachezaji wasiotumika kikosi cha kwanza kwa ajili ya kupitisha panga. Mara ya mwisho kwa timu hiyo kubeba ubingwa ilikuwa mwaka 2021 ilipoitambia watani wao Simba kwa penalti na kufanya ifikishe mataji mawili likiwamo la 2007. Ni kati ya timu zinazopewa nafasi kubwa ya kubeba ubingwa ikiwa kundi C sambamba na TRA United na KVZ, na itawategemea wachezaji wake wote ambao hawakuitwa timu za taifa zinazoshiriki AFC 2024, akiwamo Pacome Zouzoua, Maxi Nzengeli, Frank Assinki, Kibwana Shomari, Abu Twalib Msheri, Salum Abubakar na wengine ambao wana uzoefu mkubwa na michuano hiyo. Singida Black Stars ikiwa inashiriki kwa mara ya kwanza michuano hiyo, japo kuna baadhi ya wachezaji walikuwa na Singida Big Stars, sasa Fountain Gate, lakini ni moja ya timu nne za Tanzania bara zilizo hatua ya magundi ya michuano ya CAF ikiwa kombe la shirikisho Afrika. Timu hii ambayo ilikuwa inafahamika kama Ihefu kabla ya kununuliwa na kubadilishwa jina, inapewa pia nafasi ya kufanya vizuri michuano ya Mapinduzi kutokana na kuwa na kikosi chenye wachezaji wenye majina na uzoefu wa mechi za aina hiyo chini ya kocha David Ouma. Kocha mkuu wa timu hiyo yupo AFC sambamba na baadhi ya nyota kama Habib Idi, Gego, Khalid Aucho na makipa mawili Nickson Kibabage, Hussein Masalanga na Amas Obasogie, lakini bado haifanyi Singida kuchukuliwa poa, kwani bado ina majembe ya maana na wazoefu wa michuano hiyo ya Mapinduzi kama Clatous Chama, Kelvin Kijiri, Gadiel Michael, Marouf Tchakei, Kennedy Juma na Elvis Rupia aliyekuwa mfungaji bora wa michuano hiyo ya mwaka 2024 na wengine waliocheza enzi wakiwa na Singida Big Stars wanaotarajiwa kusumbua timu pinzani. Kumbuka Singida BS pia ndio mabingwa wa kombe la Kagame 2025 iliyotwaa kati ya mwaka huu jijini Dar es Salaam kwa kuizuma Al Hilal ya Sudan. TRA United inashiriki michuano hii kwa mara ya kwanza ikiwa ni miongoni mwa timu 10 na ipo visiwani chini ya kocha mzoefu Etienne Ndairagije sambamba na nyota wenye majina makubwa wanaotarajiwa kusumbua visiwani humo. Wachezaji kama Adam Adam, Yasin Mustafa, Shaban Idi Chilunda, Nasor Kapama, Reliance Lusajo, Abdulaziz Makame, Bui wenye uzoefu wa michuano hiyo pamoja na wengine wana kazi ya kuibeba timu hiyo iliyopangwa kundi C sambamba na Yanga na KVZ, na inapewa nafasi kubwa ya kusumbua ikizingatiwa timu hiyo imewahi kuitoa nishai Yanga katika ligi kuu kwa kuifunga kwa mabao 3-1. URA FC. Mabingwa hao wa zamani wa michuano hiyo ya Mapinduzi 2016 imerejea tena ikiwa kundi moja na Azam, Mlandege na Singida BS, na inapewa nafasi ya kusumbua katika michuano hiyo kama ilivyowahi kufanya mara zote iliposhiriki, ikiwa kulipoteza fainali mbele ya Azam mwaka 2018. Timu hii iliyo chini ya kocha Alex Isabirye aliyeteuliwa mwezi mmoja uliopita kuchukua nafasi ya David Obwa amebeba matumaini na kurejea kilichofanywa na timu hiyo mwaka 2016 na 2018 kubeba taji, ikianza na kazi ya kuwabana wapinzani wao wa kundi A. Nyota tegemeo wa timu hiyo ni Fred Amaku, Joseph Semujuu, Ibrahim Wamana, Justin Opiro na wengineo katika kuhakikisha inaondoka visiwani Zanzibar kwa mara nyingine na taji la Kombe la Mapinduzi kama ilivyokuwa 2016. Fufuni. Hii ni timu mpya iliyopanda Ligi Kuu Zanzibar msimu huu kutoka Pemba na kupata nafasi ya kushiriki michuano hiyo ikiwa imepangwa kundi moja sambamba na Simba na Mwembe Makumbi. Haipewi nafasi kubwa ya kufanya maajabu kutokana na ugeni katika mechi za kimataifa kama hizo, lakini inasifiwa kuwa na wachezaji wenye vipawi vya soka na kucheza soka la kitabuni, na ndiyo maana siyo ajabu kwa sasa kuongoza msimamo wa ligi ya Zanzibar ikicheza mechi 15 na kuvuna pointi 30. Hata hivyo, itakuwa na kazi ya ziada mbele ya wapinzani wa kundi B ikiwamo Simba na Mwembe Makumbi inayoshiriki pia fainali hizo za Mapinduzi kwa mara ya kwanza Tangu ilipopanda Ligi Kuu Zanzibar msimu uliopita ili kuitafuta nusu fainali na hatimaye fainali ya Mapinduzi 2026. Timu hiyo ipo chini ya kocha Suleiman Mohamed Mani Gamera ambaye anawategemea nyota walioipandisha daraja na wengine waliosajiliwa msimu huu kufanya maajabu katika michuano hiyo ya misimu 10 tangu mwaka 2007. Mwembe Makumbi ni moja ya timu nne za Zanzibar zilizobeba tumaini la visiwa hivyo katika michuano hiyo. Ni timu iliyopanda Ligi Kuu Zanzibar msimu huu na kuanza kwa kasi ikiongoza msimamo kiasi cha kukaribia kutoa ubingwa kama sio kuzembea mwishoni na kuzidiwa na Mlandege na kujikuta ikimaliza katika nafasi ya nne. Inasifiwa kwa soka la ushindani na wachezaji wenye kutandaza soka kifikini chini ya kocha mzoefu Sheha Hamis Rashid, ikipewa nafasi ya kusumbua kwa aina ya wachezaji iliyonacho, ingawa itakuwa na kazi ya ziada mbele ya Simba na Fufuni ili kuitafuta nusu fainali na hatimaye fainali ya Mapinduzi 2026. KVZ. Maafande hao waliomaliza nafasi ya pili katika Ligi Kuu za
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa chaneli hii, acha maoni yako hapo,